Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wataalamu wa mambo wadaku bwana wameweza kuona ile comment ya Diamond Platnumz kwenye page ya Millard Ayo baada ya Millard Ayo bwana kuwa ameposti habari ya waziri wa afya Ummy Mwalimu kuwataka watumishi wa ofisi ya mkemia mkuu kuwa waadilifu anapotoa majibu ya vinasaba, majibu ya DNA. Sasa waziri wa afya amesema msionee mtu katika majibu ya DNA. Waziri wa afya Ummy Mwalimu amenukuliwa akisema kazi yenu hii ina uhusiano wa karibu sana na mambo ya kutenda haki, alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa ofisi ya mkemia mkuu, ambapo amesema kwamba kazi yenu hii ina uhusiano wa karibu sana na mambo ya kutenda haki, na mimi kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo katika swala la kuchunguza uhalali wa baba wa mtoto ni yupi, napenda sana tuwe waadilifu ili kutenda haki ya kweli bila kuonea yeyote. So Diamond Platnumz akaja akasema bora useme mama, kwamba bwana hata yeye changamoto kama hiyo anayo. So anasema kwamba bora useme mama, bora useme mama. Baada ya kusema hivyo wadaku wakaja wakachukua, alafu akaja huyo akasema kwamba kwani Diamond mbona amemsakama hivyo Hamisa Mobetto na Baby D, yani Dylan, yani utazani kama hajawahi kuwa mpenzi wake. He, huyu akaja akasema huyo bado anamtamani Hamisa kila siku, kazi kupiga vijembe dume zima, uswahili swahili tu. Anasema hebu amwache mtoto wa watu, maana anakera sana. Sasa kama mtoto sio wake na haombwi matumizi, hilo domo na vijembe kila siku ndo nini sasa? Ustaa kinyese kinyese tu. Anasema mimi nini kumsimanga mtoto wa watu kila siku sio poa. So hawa inaonekana ni timu Hamisa, wanamvaa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba sio Mondi tu mwenye mashaka, hata sisi watazamaji tuna mashaka pia na yule mtoto. Huyu akaja akasema kwamba jamaa huyu ni mpumbavu kweli, huyu simpendi. Kwa sababu kwamba madhara ya kuseksi bila kinga, ndo maana siku hizi katulia. Kwa sababu kwamba sasa kama ana mashaka, ana mashaka gani? Huyo mtoto si hamhudumii chochote. Mungu tusaidie masingo madha katika utafutaji wetu tupate kuwalea watoto wetu. Amen. Yakaja akasema kwamba napenda watu wenye akili kama wewe. Yaani Diamond Platnumz amhudumii mtoto kwa lolote kwa chochote, lakini bado roho inamuuma. Yakaja akasema tajiri hataki kuuziwa mbuzi kwenye junia. Kwa sababu kwamba huyo jamani sio wa kwetu. Kwa sababu kwamba huyu naye mtoto kama sio wake anahangaika na nini sasa? Mimi huyu ni mnafiki tu na muongo na ana tabia za kishetani. Jibu kama unajua ni wewe ndiyo baba, kama sio wewe Huyu ana tabia za kishetani. Jibu kama unajua ni wewe ndiyo baba au kama sio wewe naye weka kwamba anaweka wazi mtoto sio lazima afanane na baba. Sio ana maana gani jamani, anaandika Kiswahili cha ovyo ovyo kweli. Kwa sababu kwamba kama alimwagia ndani, sasa mashaka ya nini? Yale sio maji tu bali kuna kuwa kumebebwa watoto pia. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba maskini huyu Diamond Platnumz kila siku mbona anateseka na Hamisa. Kwa kweli Hamisa anakurusha roho na huamini ka move on. Anasema ukimuona ako na furaha tu unaumia. Mwingine pia akaja akasema wewe ni mchonganishi tu, Mungu akusamee, siwapendi watu kama wewe. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ni wanenga, Mondi hana chake hapo. Kwa sababu kwamba ngono zembe sio poa, wanawake ndo wanatumia fursa hiyo. Kwa sababu kwamba wewe Diamond Platnumz ni muongo kweli. Kama unajiamini mchukue mtoto mkapime DNA. Kwa sababu kwamba kiki ya Zuena imeisha, kaamia huko, basi roho inamuuma kweli kweli akiona Hamisa yupo Nigeria na bado. Yakaja akasema kwamba mwenye heka kwamba mwenye hela anuniwe, punguza makasiriko, hakuna jipya kwa Hamisa. Anazunguka tu na watamaliza sasa hivi, unajua kwamba na watamaliza sasa hivi, unawajua wapopo wewe. Mwingine akaja pia akasemaje huyo? Anasema kwamba kwani ana mashaka na huyo tu? Je, yule wa South Africa? Hebu mwacheni Hamisa wa watu.
Yupo busy na life yake. Kwa sababu kwamba nasikia mume wa Zari alimuua. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasemaje? Anasema kwamba sio ana mashaka, ashamweka pembeni that kid. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz sio tu ana mashaka bali kashamweka kando yule mtoto. Kwa sasa mimi natamani siku moja Hamisa ajipe moyo na aje atamke kama ni kweli au sio kweli. Niamini kwamba nina imani ataishi maisha mazuri yeye pamoja na mtoto wake. Kama kumsema watasema na mwisho atanyamaza. Hamisa Mobetto akomeshe hao wanaosababisha anatukanwa mtoto kila siku. Sio poa. So hapa naomba Hamisa Mobetto bwana siku moja ajikaze aje kwenye media aseme bwana kipi ni kipi, kwamba je ni kweli yule mtoto sio wa Diamond Platnumz au imekaaje? Unajua zile waje aseme kipi ni kipi. Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo, anasema kwamba do Hamisa Mobetto hapa changamoto anayo. Hamisa Mobetto hapa changamoto anayo. Kwa sababu mambo yanazidi kuwa ya moto kila kukicha. Alijapoa hili limeibuka hili. Mwingine akaja akasema kwamba jamani siwapime DNA, kwani nini tatizo? DNA walishapima, lakini Mange Kimambi anasema majibu hawakuyaona. Majibu walisomewa. Mange Kimambi anakuambia kwamba majibu yalipotoka mwanasheria alikuja wa serikali na kuyachukua yale majibu, alafu akaja kuwasomea kwamba DNA did that inaonyesha kwamba Diamond Platnumz ndo baba halali wa Dylan, na mjadala uko umefungwa. Ndio maana Mange Kimambi akashauri kwamba Diamond Platnumz kama vipi aende zake sehemu nyingine, nchi nyingine, akapime DNA, atapewa majibu sahihi kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.